Asalamu alaikum. Somo la leo ni somo la kina mama, somo la wanawake, kina dada, kwa ujumla wanawake. Hebu tusikize kwa makini. Mbona wakati wa hedhi, mbona unajipa majina mengi? Mbona unatafuta alqab na nicknames ambazo kwamba ili ujitie wewe kwa sababu una hedhi? Utasikia mimi niko kwenye ada zangu, utasikia mimi niko mwezini, utasikia mimi niko mchafu, mimi niko wahakadha, majina mengi tu ambayo kwamba huyo ni mama au ni dada ambaye kwamba yuko kwenye hedhi. Mbona usiseme mimi niko kwenye hedhi? Yani tatizo liko wapi? Pengine labda tufikiria nikisema niko kwenye hedhi ni kutukana vile au ni ukosefu wa adabu, lakini aliyetufundisha adabu zaidi ni sheria, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu anaposema katika Suratul Baqara, wayasalunaka anil mahidhi qul huwa adhan fa'tazilu nisaa fil mahid. Wayasalunaka anil mahid, wanakuuliza Muhammad kuhusiana na almahid, ni mwanamke mwenye hedhi au ni ule wakati yuko kwenye hedhi, yani zama za hedhi. Qul huwa adhan, basi ni udhia huo, fa'tazilu nisaa fil mahid, waepukeni wanawake katika zama zao za hedhi. Sasa mbona Mwenyezi Mungu aseme uko kwenye hedhi, wewe unatafuta jina la kujipa? La hasha wakalla. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala matamshi ambayo kwamba alitufundisha hakuyataja waziwazi, akasema au lamastumun nisa au lamastumun nisa. Lamastum katika lugha ya Kiarabu kuwa dara, lakini hapa anakusudia aljimaa. Sasa Mwenyezi Mungu atufundisha adabu katika majina kama haya. Lakini hedhi, nifasi, vitu kama hivi, janaba, ni vitu ambavyo kwamba vimetajwa waziwazi. La pili, sasa wewe dada yangu au mama yangu, huu ni mwezi mtukufu Ramadhani. Hukumu ya mwenye hedhi ni nini? Mwenye hedhi hashiki msahafu, hasomi Qur'ani, hafungi, haswali, haingii msikitini. Haya yote karuhusiwa. Kwa hivyo kama ni Ramadhani hafungi, lakini atakuja kulipiza, basi ni siku 6 ataziweka alipize. Sasa ikiwa ameruhusiwa asifunge, ni bimaana ameruhusiwa kula. Sasa wewe mama yangu hapo nyumbani umeruhusiwa kula na sheria, mbona wajificha? Mbona una hofu wakati wa kula? Yani unataka ule, yani mtu asijue kama umekula. Na alhasil bil asaf shadid, kwa masikitiko, wengine katika mama zetu, dada zetu ushinda njaa kuanzia asubuhi mpaka jioni, watu wafuturu na yafuturu. Kwa nini ujidhalilishe na umeruhusiwa? Somo yako haikubaliwi, huna somo wewe, kula bwana. Hapa ninataka kuzungumzia kitu ambacho kwamba Waislamu wanaghafilika nacho. Mtume swalla sallam aliposema inna Allaha yuhibbu an tu'ta rukhasuhu kama yuhibbu an tu'ta azaimuhu, Mwenyezi Mungu anapenda zile rukhsa alizotoa zifanywe na waja kama zile azima anavyotaka zifanywe. Swala mfano, sisi tumeambiwa tuswali raka nne kama hatuko safarini. Ukiwa safarini swala ni raka mbili, zile za raka nne nne alasiri na dhuhuri. Kufunga ikiwa ni mwezi wa Ramadhani, uko nyumbani utafunga, lakini kama umesafiri unaruhusiwa kula. Azima ni kule kufunga na ruhusa ni kule kula wakati wa safari. Mtume kala wakati wa safari na alifunga wakati wa safari. Sasa Mwenyezi Mungu anapenda wakati mwingine zile ruhusa uzitekeleze. Mfano, mimi nasafiri leo, naenda zangu Nairobi, naenda Nairobi, lakini leo nitakula na kesho nitaenda Nairobi nitafunga. Mbona sisi ni waoga wa kufata ruhusa za Mtume sallallahu alaihi wasallam na za Mwenyezi Mungu? Kitu gani tuogopa? Tuogopa kulipiza somo wakati wenzako wanakula. Sasa wewe inaonyesha kwamba mwaka mzima hufungi isipokuwa Ramadhani. Ebu jamani, wanawake, na hii nukta ya mwisho tuitilini maanani, kwa sababu hii ndiyo dini, ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu atukabali somo zetu insha Allah.